Harmonize alizungumza jana kwamba ana collabo na Nicki Minaj.
Inawezekana shida, yani sasa hivi kolabo, kupata kolabo na msanii wa nje sio issue, sio kazi. Ushanielewa, sio kazi.
Kuna ugumu kabisa.
Hakuna ugumu, tatizo ugumu unakuja financial, malipo ya kumlipa yule mtu. Ndio maana unaona wakina Diamond wakina nani wanakwama sasa kufanya hiyo makolabo. Mtu anakuambia kuimba na wewe nataka milioni 300, milioni 200. Je, wewe hapa Bongo unakuja kuirudisha kwa matamasha gani? Lina alishawahi kuomba kolabo kwa Wizkid. Ukishaomba kolabo kwa msanii yoyote mkubwa, unamtajia jina lako la kisanii. La kwanza anaangalia kwenye Instagram una followers wangapi. Yaani kwenye jamii una ushawishi wa aina gani?
Mambo ya convincing power.
Yes, kwenye taifa lako unakubalika kiasi gani? Umefanya kolabo gani na gani?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo wanazingatia vitu vyote kuanzia una followers wangapi?
Kwanza kabla hajakwambia nataka shilingi ngapi. Aishaelewa. Prezzo alishawahi kwenda Marekani. Akaenda klabu ambao walikuwa anapatikana 50 Cent. Kawa naye alishapiga mapicha mengi sana.
Aliingia kule.
Akaingia. Unajua kidogo nikufundisha kitu kimoja. Kwa mfano mimi naenda Marekani nataka collab na msanii mkubwa. Uwezo ukamkuta mitaani tu ovyo ovyo. Ukienda kwenye klabu zile ambazo wao huaga wanaenda, we mwenyewe ukiingia tu kwenye klabu, hata ukitaka kupiga naye picha anakuchukulia wewe ni level nyingine. Sio, umenielewa point?
Kwamba mwamba ameingiaje huku, maana yake sasa huyu
Maana yake huyu mtu sio mtu wa kawaida mpaka yuko klabu moja na sisi. Kwa hiyo ni connection ni kitu cha kwanza, labda uko na nani Marekani pale. Kanye West kuna klabu moja yupo, unaingia ile klabu. Kwa hiyo watu ukiingia kule klabu unaomba picha na yeye ni jambo la kawaida kutokana na mazingira, umeshaelewa?
mwenzetu huyo.
Baada ya pale ndo meneja wako na mameneja ndio waga wanaongea. Alafu baadaye nyinyi wasanii mnaweza mkawa mnapiga stori zenu hata meza moja nini, mnagonga cheers hiyo. Sasa Prezzo alivyo wakutana 50 Cent kamwambia, bwana, mimi I'm from Kenya, East Africa, nimepiga mangoma haya na haya, nishakuwa big brother hivi na hivi. Jamaa akamwambia, ah, sawa, lakini hiyo collab unayotaka, alimwambia you can't, huwezi kufanya collab na mimi. Akamwambia you can't manage to kufanya collab na mimi. Akamuuliza kwa nini, akamwambia my management is big. Mtu anapokuambia my management is big, manake wenzetu wanavyokuwa, mimi ni Chris Brown, mimi ni 50 Cent, yaani watu walionao, huo msururu wa watu walionao wanaofanya kazi na yeye, kama hivi kameramani, kuna mpiga picha, kuna watu wa makeup, kuna mameneja huyo wa kutafuta masoko, matangazo, huyu meneja wa mziki, huyu meneja wa hiki, meneja wa hiki, meneja. Hao wote wanahitaji mishahara. Sasa kolabo yako kwa wewe Prezzo, hela ambayo tutakuchaji ili kufanya kolabo na wewe huwezi, ila kama unaweza you talk to my manager, yuko pale. Ndo akaenda kwa manager. Kufika kwa manager, yeye manager kuongea naye sana, akamprintia mkataba kutoka kwenye simu, akamtumia kwa WhatsApp, mkataba huu hapo. Kwa hiyo ukausome, yani nani zetu prince, kwamba tunahitaji hiki na hiki ili kuimba na 50 Cent. Kwa akaenda kusoma ule mkataba mzee. Huo mkataba wenyewe hizo gharama za kuimba na 50 Cent bado hajatamkiwa bei ya kumlipa. Kwa sababu hao wenzetu wako complicated kivipi? Mimi nataka collab na yeye. Alafu atakwambia hiyo video sitaki ni shoot na director wako kutoka Tanzania. Nataka ushoot video na director wangu. Gharama za ule director wa 50 Cent au wa Chris Brown ni kubwa. Mavazi ninayovaa mle ni juu yako gharama. Tukiwa location, chakula, vinywaji ni juu yako. Eiza video tunashutia Dubai, inabidi kutoka Marekani kumpeleka Dubai yeye na yeye Chris Brown haji yeye. Anakuja na timu ya watu 15, mtu wa makeup, mtu wa nini wa nini wa nini. Hao wote tiketi ya ndege kwenda na kurudi ni juu yako, kulala ni juu yako. Hiyo nini collabo? Ushaona sasa? So maneno vizuri.
Kwa hiyo hao Nigeria wanapopiga makolabo wanajitusua kweli.
Kama na Davido na Chris Brown.
Yaani wanajitoa kweli, wakina Wizkid wanajitoa kweli baba.
Mtu anajimaliza.
Anajimaliza. Na wa Nigeria wana uhakika wa kuirudisha. Nchi ya Nigeria ni kubwa afu ina raia wengi, akizunguka tu majimbo ya Nigeria anapiga show ile ile inarudi milioni 300.
Kumbuka mwaka juzi nani Wizkid alifanya collabo na Drake. Ile ni audio tu.
Drake na Chris Brown pia. Ushanielewa? Drake hakutokea kwenye video kwa sababu alikuwa busy. Ushanielewa? Kwa hiyo wao wa Nigeria kumpa milioni 200 msanii wa Marekani kuimba naye. Akizunguka tu nchi ya Nigeria peke yake kupiga matamasha ile ile inarudi. Bado hajazunguka Ulaya, Sweden, Denmark, London, wapi hajaenda Marekani, majimbo tofauti inarudi. Sasa we mbongo milioni 300 ukaiwekeze kwa Nicki Minaj. Show zenyewe za kibongo hizi. Unairudisha saa ngapi? Na ndio maana unakuta wasanii wanaona huu ni upuzi, ngoja niendelee tu kupiga collab zangu na wasanii wenzangu wa East Africa, wa nyumbani hapa hapa. Kwa hiyo yeye Harmonize kupiga collab na Nicki Minaj sitashangaa. Anaweza kama wamesikilizana na Nicki Minaj atatimiza hayo masharti anachokitaka Nicki Minaj, au kama Nicki Minaj kaamua tu kushow love sawa. Ya, lakini Harmonize kuimba na Nicki Minaj, kuimba na msanii wa nje sasa hivi Marekani sura ni jambo la kawaida. Ila umeongea naye vipi? Mmekubaliana vipi? Hizo gharama utaziweza au kaamua kukusaidia? Sio, umenielewa? Labda tu upepo kaamua tu kukutunuku. Sio, umeshaelewa vizuri? Au kama kaamua maslahi kwamba nataka hela, kaamua.
Lakini unakumbuka Harmonize sasa hivi kuna ngoma ambayo alishuti Marekani video kabisa, kamshirikisha Bob Shmurda ambaye kafanya kazi na Nicki Minaj.
Kama kafanya ngoma na huyo Bob Shmurda na jinsi ambavyo anasapotiwa na wasanii wakubwa wa Marekani, itakuwa rahisi kwa Nicki Minaj kuona kazi ya Harmonize na Bob Shmurda ambavyo itafanya vizuri, ikawa rahisi kwa Harmonize kumpata Nicki Minaj. Kwa hiyo all in all tunachosema hapa ni connection. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana nilikwambia mwanzoni, mimi naitwa fulani, nataka collab na wewe. Yule mtu anasema ngoja niingie kwenye profile yako niangalie umefanya kazi na nani. Mtu kama Burna Boy kupiga makolabo na kina Nicki Minaj wa kina nani, kwa sababu kwanza albamu yake ilishawahi kuwa produced na nani, na P Diddy, si ndio? P Diddy ndio kawa executive producer wa album ya Burna Boy. Kwa hiyo Burna Boy kufanya collab na msanii wote wa Marekani, huenda tu yeye jamaa hataki, kwa sababu gharama hizo ni kubwa. Show zangu za Nigeria na Ulaya zinanitosha kuliko nikampe huyu mtu milioni 300 na move tu. Ndio maana unamuona kama Burna Boy ya Shobokei zile collab sana na wasanii wa wapi wa Marekani, lakini ana uwezo, anaona nitoe milioni 300 wakati mwenyewe nikizunguka Afrika napiga hela ndefu, Ulaya yote inapiga hela ndefu, inatosha. Ndio maana unakuta wasanii kama Nigeria wakina Two Face, kwa nini hawashobokei hizo show za nani makolabo na wasanii wa Marekani? Wanajua mimi na jina kubwa, naweza kupiga show Ulaya nikaingiza pesa, na Afrika yenyewe tu mimi naingiza nini? Ingiza pesa. Unaona kama akina Chameleone, Chameleone sio kwamba anashindwa kufanya collab na msanii wa Marekani, anaweza. Kwa nini hashobokei? Anaona kwenye area yangu mimi kuna nitosha. Kwa hiyo kuna sababu ya wewe kufanya collab na Nicki Minaj. Unataka nini? Nataka nijulikane. Kuna mwingine mimi hapa kuna nitosha, naingiza pesa. Sasa unamtaka kivipi nimpe milioni 300 ya nini wakati mimi napiga mashow yangu? Kwa hiyo kila mtu ana maamuzi yake kwa kila anachotaka kukifanya. Alafu pia
Kwa hiyo mwanamuziki Harmonize atakuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kufanya kazi na Nicki Minaj pamoja na Bob Shmurda.
yeah,
Wasanii wengine watajifunza kitu gani baada ya Harmonize kufanya kazi na Nicki Minaj pamoja na Bob Shmurda?
kama nilivyo East Africa au Tanzania bado wasanii wako chini. Kila mmoja ana ndoto ya kufanya kolabo za kimataifa ili kutanua wigo wa mashabiki. Mashabiki ule msanii wa kimataifa na wa kwako ambao tunasema sisi ni local artist, wale ni international artist. Kwa hiyo mashabiki ambao ni local na wale wa international wanakuwa pamoja na wewe, ndio maana ya kolabo.
Kwa mfano mimi nikifanya collab na vile mashabiki wangu wataongezeka kwa 50 na wa 50 wataongezeka wapi? Kwangu. Ndio maana ya collab. Kwa hiyo kuna collab kufanya kutanua soko lako kibiashara. Kuna collab kufanya kuingiza. Kwa collab tunazofanya sisi East Africa au East Africa ni zile sisi kujitangaza. Wao tayari walishajitangaza, so we need them, sio wao wanatuhitaji sisi. Kwa mfano nyimbo ya sasa hivi ya Davido na Chris Brown, ni kwamba ile collab si ni nyimbo ya Chris Brown. Kwa hiyo Chris Brown yeye kamuhitaji Davido. Kwa hiyo Davido pale hajatumia gharama. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ikifika hatua msanii wa Marekani anakuhitaji wewe Mtanzania upige naye ngoma, maana yake wewe hautakuwa na gharama. Lakini wewe ukimhitaji wewe ndio unaingia kwamba tunasema biashara yoyote unapotaka kuanza biashara kuna mtaji wa promotion ili watu waijue, baadaye ndio faida inaingia. Kwa watu waliosomea marketing, waliosomea biashara wanajua hicho kitu. Kwa hiyo huwezi tu kawekeza leo na faida ukaanza kuipata ndani ya mwezi. Ndio maana Waafrika wengi hasa wataanza kwenye biashara huwa wanachemka baada ya mwezi biashara imedoa, kwa sababu anafungua leo, kesho anataka faida. Huja promote biashara unafungua. Kwa hiyo music is a business, unahitaji promotion kwanza. Swala linalokuja tu ni kwamba kuimba na wasanii wa Marekani ukasema kwamba eti wewe utaliteka soko la Marekani, hiyo ni ngumu. Sawa, kuna wasanii wengi kutoka Afrika wameimba na wasanii wa Marekani lakini hawajaweza kuteka hilo soko la Marekani. Yaani wa Marekani wana kacha yao. Uwezi wewe from East Africa ukaenda pale ukaimba na P Diddy au Jay-Z eti ukaliteka soko. Wana kacha yao. Pili, hata nini slang yao. Unaokumbuka kama kipindi cha nyuma Good Music ya Kanye West, salimsainisha nani huyu wa Nigeria? D'banj. D'banj alikuwa chini ya Good Music. Lebo za wenzetu Marekani, kama unavyoona Sony Music ina branches kila bara. Kuna Sony Music ambayo iko Marekani, ambayo ndio ambao walikuwepo akina Michael Jackson, kina Chris Brown na wengine. Kuna Sony ambayo ni Afrika, makao makuu yako South Africa, ndio walikuwepo hata wakina mwimbaji wa dini huyu nani huyu Rose Muhando, Alikiba alishawahi kuwa chini ya Sony kama unakumbuka, na wengine wa Kenya wapi. Kwa hiyo watu kipindi cha nyuma propaganda za hizi TV na radio, kwa sababu ni wajizi tu na nini, msanii akisikia kasaini Sony hawatangazi kama hii Sony ni Afrika na production zake zote. Na Kaya alishawahi kusaini Sony, mnakumbuka? Lakini unaposaini Sony ya Afrika ambayo iko South Africa, yule yule walivyokukuta wewe umetoa albamu yako ikauza, yule yule producer wako ndio uendelee naye hapa hapa, sio tena wakuchukua ile Sony Afrika ukarekodi kwenye studio wanazorekodi wakina Jay-Z. Sio, umeelewa point?
Ukishajiunga wewe ni kuachia ngoma huko huko,
Wewe umechukuliwa hapa Tanzania na Sony Africa. Wewe kama ni Tanzania utaendelea kufanya kazi zako hapa Tanzania na studio za hapa na video hapa, kwa sababu wewe wamekuchukua kwa ajili ya soko lako ni la hapa East Africa,
upo chini yao.
chini yao. Kwa hiyo soko ni la East Africa. Ukichukuliwa na Sony ya Asia, sawa, nchi za China wapi, kwa hiyo wewe unakuwa promoted katika area hiyo kwa sababu unauzika eneo hilo. Ukichukuliwa na Sony ya Europe, wewe kwa sababu unauzika pale, utauzika London na nchi zingine za Ulaya, Sweden na wapi, nchi za Scandinavia, sababu wanajua wewe unakubalika hapo. Kwa hiyo soko lao na kupush mziki wako na kukutafutia matamasha ni eneo unalokubalika, sio Marekani. Na ndio maana kuna wanamuziki wanakubalika Uingereza, hana soko Marekani. Ukisikia msanii katoka Uingereza kakubalika Marekani, jua mwanangu, hiyo ni kitu kingine. Ndio maana kulikuwepo akina Craig David waliweza kutoboa wapi? Kutoboa Marekani. Kuna msanii gani tena Uingereza? Kama yani ni ngumu sana msanii wa Uingereza kuwika Marekani. Ila wa Marekani kuwika dunia nzima wanaweza.
E bwana, huyo ni Konki Master. Huyu bwana uaga hamalizi maneno, akianza bwana yeye ni kutema mawe juu ya mawe. Wengi mnamfahamu Konki Master. Kuna ngoma yake bwana ambaye ilibamba kwelikweli, ile ngoma yako ya zamani sana ile. Ilikuwa inaitwaje ile ngoma yake?
Nakupenda mpenzi. Hebu niimbie kidogo bwana Konki Master.
Siwezi kuwaimbia leo bwana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.